Wa 6.
Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 55 mstari wa 6 mpaka wa 8, nitasoma kwa jina la Yesu. Mstari wa 6. Mtafuteni Bwana
Biblia ni Bwana maadamu anapatikana.
maadamu anapatikana,
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana.
Mwiteni Bwana maadamu yu karibu.
Mwiteni Bwana Maadamu yu karibu. Mwiteni Bwana maadamu yu karibu. Haleluya. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Mwiteni maadamu yu karibu. Nenda wa 7.
Mstari wa 7. Mtu mbaya na aache njia yake,
Mtu mbaya mtu mbaya na aache njia yake,
na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana,
na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu,
naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu,
na arejee kwa Mungu wetu,
naye atamsamehe kabisa.
Naye atamsamehe kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Naye atafanya nini?
Samehe kabisa.
Atamsamehe kabisa. Hiyo ni 7, si ndio?
Amina.
Mtu mbaya na aache njia yake, amrudie Bwana, naye Bwana atamsamehe kabisa.
Amina.
Malizia mstari wa 8.
Mstari wa 8. Maana mawazo yangu
Maana mawazo yangu
si mawazo yenu,
Mungu anasema mawazo yangu si mawazo yenu, ndiyo,
wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana.
wala njia zenu si njia zangu, Asema Bwana. Pe Bwana makofi mengi.
Amen.
Mawazo yetu si mawazo ya Mungu, wala njia zetu sio njia za Mungu. Haleluya. Lakini tunaitwa tumrudie Mungu. Haleluya. Naye atatusamehe kabisa. Lakini narudi pale penye mstari wa 6. Mwiteni Bwana. Mwiteni Bwana maana yu karibu. Mwiteni Bwana maana yu karibu. Haleluya. Mtafuteni Bwana madamu anapatikana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sema apendaye usingizi asitegemee kutajirika. Haleluya. Apendaye nini? Asitegemee kufanya nini? Apendaye usingizi asitegemee kufanikiwa, asitegemee yaani asitegemee. Yeye atakuwepo kuwepo tu. Na ikiwezekana hata jina badilisha aitwe bado nipo nipo. Apenda usingizi wakati tutalala kwa muda mrefu hakuna mtu atakayetuamsha. Haleluya. Bwana pewe sifa.
Amen.
Leo nina jambo la kusema na wewe kama kanisa la Mungu, wateule wa Mungu. Ni jambo maalum sana. Mungu anamtia nguvu mtu ambaye katika jamii yake hakujulikana. Amen. Mtu anayeambiwa muite Bwana madamu hayupo mbali nawe, mtafuteni Mungu madamu anapatikana. Amen. Mungu kupatikana, anapatikana. Si kama hivyo unavyojua wewe kwamba yuko mbali. Ukimtafuta Mungu anapatikana.
Amina.
Na anaonekana kabisa kwa uwazi kabisa, anaonekana.
Amina.
Ukimtafuta kwa bidii utamuona. Ukimwita naye atajidhihirisha.
Lakini lazima katika kumwita umwite kwa bidii, katika kumtafuta umtafute kwa bidii. Usikome kutafuta Mungu, usikome kumwita Mungu. Wamwitao Bwana wanamwita kwa lipi? Wanamwita wakimwomba, wanamwita wakimtolea shida, wakimweleza matatizo yao, wanamwita wakimuhitaji awaongoze. Amen. Wanamwita awatatulie shida zao, wanamwita awaongoze, wanamwita awe ulinzi, wanamwita awe usalama wao, wanamwita awe uhai kwao.
Amina.
Lakini tunamwita pia ili tuwe washindi juu ya watesi wetu, tuwe washindi juu ya adui zetu. Tunamwita ili tuwe washindi wa kushinda majaribu. Haleluya.
Amen.
Mwiteni Bwana madamu yu karibu nawe.
Amina.
Amen.
Amina.
Mtafuteni madamu anapatikana. Yupo anapatikana. Huwezi ukampata pasipo kumtafuta. Huwezi ukampata pasipo kumwita. Lazima umtafute na pili umwite, naye ataonekana kwako. Haleluya. Naye ataonekana kwako. Atajitukuza kwenye maisha yako. Amen. Lakini somo langu linasema hawakujui. Somo langu linasema hawakujui. Hata ulio nao hawakujui. Hata ulio nao hawakujui. Rafiki zako hawakujui. Wazazi wako hawakujui. Hao vipartner wako hawakujui. Hili ndio somo Mungu alilonipa toka nikiwa kwenye maombi. Hawakujui. Amen. Bahati mbaya, watu wengi wanaokutazama wewe hawakujui. Anayekujua ni Mungu na wachawi. Wachawi wanachungulia kwenye box ya nyota yako, wanaona wewe ni mtu mkuu. Sasa hawataki ukawe mtu mkuu mbele ya macho yao. Wanaanza kuharibu ukuu wako. Wanaanza kuharibu ukuu wako. Wanaanza kuleta sababu, wanaanza kuleta figisu, wanaanza kuleta vikwazo, wanaanza kuleta kila aina ya vizuizi. Lakini ashukuriwe Bwana, ukimtafuta kwa bidii naye anaonekana, naye anapatikana. Ukimtafuta kwa bidii atapatikana, atakusaidia, atakutetea. Kikubwa usizimie moyo. Haleluya. Na tena nasema tena, kikubwa usizimie moyo. Kinachoendelea kwa kanisa la Mungu leo ni kuzimia moyo. Upopo na roho ya kuzimika kwa mioyo ya wamchao Mungu imetawala. Haleluya. Roho ya kuzimisha vipawa vya wamchao Mungu ni nyingi. Roho inayotembea kulifanya kanisa lisiwe na nguvu, lisiwe na macho, lisiwe na nguvu ya utukufu wa Mungu. Roho inayotembea ni kubwa, tena hailali wala haisinzii, inazunguka zunguka kwa kila mpendwa. Ile roho inazunguka zunguka, inatafuta nini? Inamtafuta mtu amtafutaye Bwana. Inatafuta nini ile roho? Inatafuta watu wamwitao Mungu, wamtafutao Mungu, wamwitao Mungu. Roho ya shetani inatafuta wamtafutao Bwana, inawawinda wamwitao Bwana. Lengo lake ni nini? Izimishe chemichemi ya kumcha Mungu, izimishe harakati za wewe kumtafuta nani? Mungu. Usikubali. Nisikilize mimi, ikiwezekana mtoto kama anasumbua mzime kibao akae chini. Mimi nataka nihubiri, muda wangu ni mfupi. Haleluya. Roho akusaidie, pepo asikukandamize, shetani asikushikilie. Amen. Hata unaofikiri wanakujua, na kwambia hawakujui. Moyo wako wa kweli hawaujui, akili yako ya kweli hawaijui. Ndio maana unajua kwenye misiba kinachoendelea, na kukumbusha ujue kwenye misiba kinachoendelea. Misiba mingi ya watu waliofanya vizuri enzi za uhai wao Kusifiwaga kipindi wakiwa wako hai, wanasifiwa wameondoka duniani. Kwa nini? Mwanadamu hamtambui mtu anaishi naye, hamjui mtu anaishi naye. Sio ungesema imani kubwa, haumtambui unaishi naye, humjui, mnafahamiana.
Amina.
Kufahamiana kusio sababu ukavunjika moyo kutafuta uso wa Mungu.
Amina.
Amen. Kufahamiana kusio sababu wakakunajisi ukajikuta huwezi kutafuta Mungu tena. Tafuta Mungu, mwana wa Mungu. Haleluya. Mungu ana mtu na yeye. Mungu ni wewe na yeye, ni wewe na yeye. Fanya bidii ya kumkaribia Mungu, maana ndiye akujuae, ndiye anayeweza kukutoa katika kitanzi cha mauti, ndiye anayeweza kuitoa hatari, akakutoa kwenye hatari ambayo mwanadamu yoyote hawezi. Mungu anayekujua ndo ana uwezo wa kukutoa wewe kwenye hatari ya kufa ambayo waganga wanasubiri uzimike tu, madaktari wanasubiri ukatike roho tu, roho yako izimike tu. Kama ni dawa na vipimo, wamepima level za juu kabisa. Amen. Na wameshaanza kuona dalili ya kwamba kuumwa kwako kuna wazidi uwezo. Lakini yupo kamanda wa vita, yupo Yesu mtenda miujiza, yupo ni mhubiri leo. Yeye hajawahi kushindwa ugonjwa, hajawahi kushindwa tabia ya mtu, hajawahi kushindwa mapungufu ya watu. Wameenda kwake wakorofi, akawatengeneza wakawa watumishi. Wameenda kwake wauaji, akawafanya kwa watumishi. Wameenda kwake makahaba, akawafanya kwa wainjilisti. Wameenda kwako machangudoa, walipomwendea akahamisha uchangudoa akaweka utumishi. Walimwendea walioitwa masikini, akaondoa umasikini akapanda utajiri. Walimwondoa wenye vinywa vibaya, akatoa kinywa kibaya akaweka hekima. Anaitwa Yesu mtenda miujiza, anaitwa Yesu mtenda maajabu, anaitwa Jehova Jire, anaitwa Adonai, anaitwa Elikimo. Yeye ni muweza wa yote, hajawahi shindwa kitu. Amekutana na wakorofi akawafanya kuwa wacha Mungu, amekutana na walevi akawafanya kuwa watulivu. Ni Yesu mtenda maajabu. Tunaokolewa kwa nguvu zake, tunaokolewa kwa neema yake, tunaokolewa kwa mkono wake. Haijalishi the way ulivyo, ndivyo Mungu alivyo. Yeye ni mwema, atakusaidia. Haleluya, haleluya. Nasikia kuugua ndani, hukutakiwa kutafuta watu wewe, tafuta Mungu. Akionekana Mungu kwenye maisha yako, watatambua thamani yako. Haleluya, haleluya. Nilikutana na mtu mmoja akasema, watu wanapokuwa wameachana wale wana nia moja na safari moja, iwe ni mke na mume, wanapokuwa wameachana, unakuta ghafla maisha ni kama yalikuwa magumu wanapoachana, si ndio? Huyu akienda kule, huyu akienda kule, unashangaa mmoja anafanikiwa. Amen. Baadaye mwingine roho inaanza kumuuma, mbona kafanikiwa sana tumeachana? Wala hajiulizi kama pengine nilikuwa sababu mimi. Amen. Anasema tu mbona kafanikiwa, roho inaanza tena kumuuma. Ila alisema sasa basi simtaki tena. Lakini anakuta anafanikiwa, roho inaanza kumuuma tena. Furaha ya wengi walioachana ni kusikiaga ana hali mbaya, ana hali mbaya. Yule uliyemwacha, hata wewe hapo kuna watu uliwaacha, unaposikia wana hali mbaya unajisikia unatembea kwa nguvu. Sikia wametajirika, angalia kisokoro kunywa kinaanza kusokota sokota,